Kwa namna ambavyo umewaona, unazunguka na Simba mikoa mingi, unazunguka kwa mapokezi ambayo umeona hapa mkoani Tabora, unazungumzia
Tabora tumewapenda, wamepokea mapokezi, wametupokea vizuri, wana shangwe na Simba yao pamoja Tabora, mkoa wao, wilaya yao, lakini inaonekana wameachana kabisa na timu yao ya Tabora. Wametupokea sisi vizuri kabisa na sisi tumependa kwa kweli, wameonyesha ushirikiano toka tuko mazoezini mpaka leo, mechi itachezwa baadaye. Kwa hiyo tunawashukuru wana Tabora, wamejitokeza kwa wingi, nafikiri uwanja utajaa kuja kuishangilia Simba yao. Kikubwa sisi tulichofuata Tabora ni pointi 3. Hatuna kitu chochote zaidi ya kupata pointi 3 ili kwenda kwa kimbilia zetu walikuwa nafasi ya kwanza kuongoza ligi. Kwa hiyo hichi Tabora tunawapa big up sana kwa kuisupport Simba, inaonekana wanahamu na hali na Simba yao. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana wana Tabora.
Kwa maandalizi ambayo yamefanywa na klabu yako ya Simba, hata jana pia wamefanya mazoezi ya mwisho, unadhani mechi itakuwa ni ya namna gani na matarajio yenu kama mashabiki ni yapi?
Mechi haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa ngumu sababu Tabora anataka pointi 3 na sisi tunahitaji pointi 3, lakini sisi ni wakubwa kuliko Tabora United. Kwa maana hiyo sisi mbinu kiwachezaji, kiusajili, sisi tumewazidi, lakini sisi tutafanya tunavyojua kikubwa wetu tupate pointi 3. Hilo ndo la kumuomba Mwenyezi Mungu, tutapata pointi 3 inshallah, Mungu akipenda.
Mnaenda kukutana na Goran Kopunovic ambaye alishawahi kuwa kocha wenu, ni tunaweza tukasema kwamba anawafahamu kwa kiasi fulani. Hii inaweza ikawa ni ngumu kwa kiasi gani kuelekea mchezo huu?
Goran anatufahamu vizuri sababu alikuwa kocha wetu. Kwa hiyo na sisi tunajua formation ya Goran, anacheza mpira gani, na wachezaji baadhi ya wachezaji yeye ashawafundisha. Kwa hiyo wanajua kama Goran anatumia mfumo gani. Wao wenyewe wakina Shabalala, Shomari Kapombe, wakina Aishi Manula wanamfahamu vizuri kocha wao. Wanaweza wakatubadilishia formation ya mpira mule mule uwanjani na tukapata matokeo. Pamoja alikuwa kocha wetu na anatufahamu vizuri.
Kuna kitu gani zaidi ambacho kimekuvutia zaidi ukiachana na mapokezi yake, kitu kingine ambacho kimekuvutia zaidi hapa?
Kimenifikia zaidi, watu wamefika uwanjani mapema, hakuna vurugu, watu wanaingia kwa kiustaarabu, wanajua kitu gani wamechokifanya, sababu wanatoa pesa zao, nauli zao, wanaingia bila vurugu, yani kiustaarabu kabisa. Kwa kweli tunawapongeza kwa hilo. Mdogo mdogo mtu anakata tiketi yake anaingia kwenda kuona burudani, sababu unajua mpira sasa hivi ni burudani, sio vurugu.
Na watani zako jana wakaondoka na alama 3 bwana pale Chamazi dakika za jioni kabisa.
Jana watani wetu ilikuwa Mungu nisaidie, dakika ya 75 wao ndo wanapata goli tena, ilikuwa Mungu msaidie mpaka wameenda kufungua fungua mataulo ya watu kule golini, sio wametoa kitu gani? Ndio baadaye wale jamaa imewatoka mchezoni wakapata goli, lakini bila vile ile ngoma ilikuwa nagwa ile, ilikuwa imeisha.
Kwa ile wanasema kwamba Dodoma wale ni tawi la Yanga, hiyo hamna hiyo.
Hamna kitu kama hicho. Nguvu Yanga wamemaliza kipindi cha raundi ya kwanza, nguvu zao nyingi ilikuwa raundi ya kwanza. Sasa hivi tunamalizia raundi ya pili hii, sofu hali yani wanafanya hivi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunateleza huku huku tunakokwenda sasa, sisi tunapanda mlima, wao wanashuka, sisi tunapanda. Njiwa mweupe ameshabadilika huyo. Sana huyu anaitwa njiwa mweupe, ashabadilika.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante.